Siku za 40 zilifika kwenye mzigo huu katika soko la Burma hapa jijini Nairobi. Kwa umbali utadhani ni nyama ya kawaida, lakini lo, ni nyama ya punda, nyama ambayo haikuwa na kibali kinachothibitisha kwamba imekaguliwa.
Asi tu ni skills tu tulikuwa nazo ni, na wenyewe wenye skills si wa yuko, si ni watu wa kubeba hizi skills kuweka kwa gari.
Baada ya maji kuzidi unga, jamaa anayedaiwa kumiliki mzigo huu mwenye asili ya Kichina anadaiwa kutoroka.
Itachukuliwa tu.
Ni taswira ya kuogofya, kwani tukio hili limeibua maswali chungu nzima kuhusu uhalali wa nyama inayouzwa katika soko hili.
Nyama ya punda ni bei rahisi. Hata saa hii ukienda huko kwa mabucha watakuuliza unataka bei rahisi ama bei kali. Sasa ukisema bei kali utajua ni ng'ombe, ukisema bei rahisi ni punda.
Lakini walaji wa nyama hii wana hisia tofauti.
Donkey meat be eaten because and even Egerton University did a research the other time and found out that it is good for human consumption. So I wonder why Kenyans are so much worried when it comes to eating donkey's meat.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.